Filamu nafunguka nao bibi anaitwa Selini. Kila siku asubuhi lazima ukote message ya matumaini kutoka kwa rafiki yake Jesse ambaye wanasoma wote darasa moja. Hiki kitu kinamfanya amke na furaha kubwa mno kuianza siku yake. Sasa Selini anatarajia kufanya birthday yake hivi karibuni na mama yake ameandaa sherehe kwa ajili ya mwanae na nini, na kaandaa kadi kabisa za mwaliko kwa ajili ya marafiki zake. Huyu mchizi anaitwa Jesse ni mtu anayempenda sana Selini, lakini hajawahi kumwambia ukweli aisee. Selini yeye anamchukulia kama rafiki yake tu, yani urafiki wa kawaida. Kwa hiyo hana hisia zozote kabisa na Jesse. Mchizi huwa anajituma sana kwa bibie na nini, anamtumiaga maneno ya faraja kila siku asubuhi, na kama haitoshi lazima amnunulie zawadi mara kwa mara. Hiki kitu marafiki zake wanakijua, lakini Jesse yeye anakataa, anasema nampenda kirafiki tu. Unawezaje kuwa na urafiki na mwanamke mzuri kama vile? Hivi huyu jamaa amewahi kutununulia zawadi kweli? Washikaji wasema hapana, lakini anamnunulia yule msichana zawadi kila siku. Hatujui anaenda kumpa nini siku ya birthday yake. Lakini Jesse yeye anasisitiza kabisa ni marafiki tu, hawana uhusiano wowote ule. Mwisho Jesse akasema anampenda sana Selini, lakini anaogopa kumwambia tu atavunja urafiki wake. Washikaji wakamwambia kama unampenda kweli mwambie, hakuna kosa hapo mzee. Jesse akasema atamwambia, lakini sio sasa hivi. Nataka kila kitu kisijulikane kwanza kwa sasa, kiwe undercover. Hebu acheni kuniambia hayo masuala ya Selini basi. Washikaji wanaona upendo upo ndani ya Jesse kabisa, lakini hataki kujionyesha tu. Kama haitoshi wakasema anapaswa afanye haraka kabla watu hawajampitia ise. Si unajuaga tena, ngoja ngoja aumiza matumbo, asije akajikuta kaumia matumbo huyu. Koreda na mwanamke anayempenda sana anaitwa Ruby. Sasa huyu Ruby ni rafiki wa karibu sana wa Selini, na mchizi anakataliwa kwa sababu amleteagi zawadi mara kwa mara kama bibi ambavyo anaona mara kwa mara Jesse anamletea zawadi Selini. Na mara mwisho kumpa zawadi ilikuwa siku ya Valentine. Tena mchizi alimletea zawadi ya tambi. Mchizi yuko vizuri sana kwenye chakula. Inaonekana wewe ni mjinga likifika swala la wanawake. Koreda akasema acha kunitukana wewe. Wewe ni mjinga na huna faida kabisa. Una shida gani wewe? Pale pale Selini na Jesse wakafika. Kuna shida gani hapa? Anaongea na mimi tena. Ah, Korede, unataka kumnunulia tambi tena? Mchizi akaona anadharauliwa sasa akawa amesepa. Basi bana, Selini akaendelea kugawa kadi kwa watu wake muhimu na nini vitu ka hizo mtu wangu. Kama kawaida kila siku asubuhi lazima ukote message ya kuianza siku yake vizuri kutoka kwa Jesse na nini. Basi furaha ni kubwa mno naambiwa. Leo Korede akampa ushauri Jesse kuwa akutane na Selini na amwambie ukweli kuwa anampenda. Nina uhakika atakukubalia tu. Jesse haamini kabisa kama atakubaliwa, lakini Korede yeye anaamini kabisa 100% mwana atabeba kombe mazee. Jesse akasema ataongea naye siku ya birthday yake. Noma sana hii. Wakati mwalimu anafundisha darasani leo, kuna mwanafunzi mpya kaingia hapa. Huyu mchizi anaitwa Benjamin. Mwalimu akamtaka ajitambulishe na nini ili kila mtu amjue darasani. Mchizi akasimama mbele kujitambulisha hapa, akasema naitwa Benjamin Smith, wengi wananiita Ben. Mimi ni nusu Nigeria nusu Marekani. Napenda kujifunza vitu vipya, lakini pia napenda kucheza mpira wa miguu. Baada ya kujitambulisha, Benji akaenda kukaa karibu na Selini hapa. Sasa bahati mbaya ni kwamba Benji akasahau peni yake. Kwa hiyo Selini ikabidi amsaidie peni yake yeye aliyokuwa nayo. Hiki kitu wahuni hawakukipenda kabisa. Mbona shobo mapema na mali za watu? Baada ya masomo, wakati Selini anaongea na mshikaji wake Ruby hapa nje, akaja Benjamin kurudisha kalamu yake. Mshikaji akashukuru sana na nini. Huyu bibie anaitwa Christina, ametokea kumpenda kinoma Benjamin, lakini kwa sababu anaongea na kina Selini ikabidi akaushie tu. Noma sana hii. Selini akamwambia Benjamin kuwa kama atahitaji mtu wa kumtembeza hapa shuleni na nini, basi yeye yupo tayari. Beni akashukuru kisha akawa ametembea hapa. Christina alichokifanya akamvizia Benjamin, akasema unajua naweza kukutembeza mazingira hapa shuleni eh? Ninayajua vizuri. Benjamin akagoma, akasema kuna mtu tayari kashanipa hiyo ofa, labda siku nyingine. Mchizi akawa ametembea mazee. Christina amezama penzini kweli kweli, unaambiwa. Yaani kamuona leo tu na kampenda leo leo. Basi bana, washikaji ikabidi waweke kikao kumjadili Benjamin, maana inaonekana kila msichana hapa shuleni ameonyesha kumpenda mwana. Halafu sio kila msichana tu, bali hadi Selini naye anaonekana kuvutiwa sana na Benjamin. Halafu nilimwona jana yupo na kocha, na hisi anataka kujiunga na timu ya shule. Washikaji wakatishika vibaya mno. Hebu fikiria akifunga, wasichana wote ni humu tu. Go Beni, go Beni, na Selini pia ataimba. Yaani Jesse akisikia hivyo tu anapagawa kinomo na mbiwa. Koreda akauliza, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Jibu halikutolewa hapa. Baada ya muda kupita, Benjamin akapita sehemu ambapo washikaji walikuwa wametulia na nini, wakamwekea beli ya mazee, wakataka kumpasua hapa. Beni akasema, nimekutana na wahuni kama nyie tu, wengi wa kutosha, tena zaidi ya nyie. Siwezi kutishika na nyinyi, sawa eh? Jesse akamsogelea. Tulia mzee, tunachosema ni kwamba unapaswa kutulia. Baba yangu siku zote anasema kuwa usikimbie kwenye eneo ambalo hulijui. Benjamin naye akasema, na baba yangu pia anasema kama unaweza kutembea hauhitaji ruhusa ya kukimbia. Sikieni, sijafanya kosa lolote lile. Kama mna matatizo yenu yamalizeni, sawa? Halafu siku nyingine mkitaka kumtishia mtu hakikisheni mnakuwa imara, sawa? Mchizi akamshika taya Jesse. Noma sana hii. He, kanigusa taya huyu mpuuzi. Yale maneno ya Benjamin yaliwachanganya kinoma ise. Noma sana hii. Basi bana, hadi hivi sasa Selini ana mpango wa kualika marafiki zake kama 25 hivi. Mama akaona ni wengi sana hao, wanaweza kuja kuvunja vitu vyake hapa. Selini akasema haitatokea hiyo, marafiki zake ni wazuri sana na waamini. Mama akatoa sheria zake pale na nini, akasema hakuna mziki mkubwa, hakuna pombe na nini, maana hii ni nyumba yake na sio disco. Basi bana, siku iliyofuata Selini akaanza kumpigisha misele Benjamin na nini, kamtembeza maeneo yote ya shule, na kama haitoshi akampa kadi ya mwaliko wa birthday yake. Hey, Pale pale Jesse akafika. Mchiza anamchukia kinoma Benjamin. Na hapa hajapenda kabisa kupewa mwaliko mazee. Noma sana hii. Selini akasema Beni hana madhara. Yule jamaa hana madhara. Usihofu Jesse. Mchizi akatulia, maana akisikia sauti ya Selini tu anapagawa. Si mnajuaga hii hali eh? Upande wa pili huko Christina amejiweka vizuri na nini, lengo anataka mtege Benjamin tu. Beni alipofika akasema kama utahitaji usaidizi wote ule niambie. Beni akasema yupo sawa tu, hahitaji usaidizi wote ule. Kwa nini kila siku unanikatalia? Singati, najua lakini nini hunipendi? Kukupenda kivipi sasa? Christine ikabidi ajichane hapa. Hawa wanafunzi kila shule lazima wawepo. Si mnajuaga hii hali eh? Lakini mchizi akamkataa mazima Christina na akawa ametembea. Wanafunzi wa namna hii sijui wana mapepo hao au nyie shuleni kwenu hawakuwepo? Tuandikie hapo chini. Baada ya muda kupita, Selini akawaletea sheria ambazo mama yake ameziweka kwa ajili ya pati na nini. Akasema ya kwanza kabisa hakuna pombe. Kingine mziki mkubwa hauruhusiwi. Halafu watu ambao hawajaalikwa hawaruhusiwi kwenye pati mazee. Mwisho Selini akawataka wavae vizuri kwa ajili ya pati na nini. Jesse akasema mimi na vijana wangu tunajiamini sana kwa kutupia. Tutatupia vibaya mno. Basi Korede naye akasimama ili kumtaka kipenzi chake Ruby aseme wanavaa sare gani siku hiyo mazee. Ruby akaruka futi 100. Nani anataka avae sare na kipipa? Noma sana hii. Basi bana, siku ya birthday ikafika rasmi na nini, Selini amepigwa makeup ya kwendu na mbiwa, amewaka vibaya mno. Washikaji kibao walifika kwenye hii party mazee. Mmoja wapo alikuwa ni Benjamin. Stori za hapa na pale zikaendelea kupigwa pamoja na mziki mwingi na mbiwa. Baada ya muda Beni alipotaka kutoka sebleni, Jesse na wenzake wakamfuata mazee. Jesse hajapenda kabisa namna ambavyo Benjamin amewaka na nini, yani alivyovaa kifashion hajapenda. Basi vitisho vingi mno vikapigwa hapa na nini, kila mmoja anajiona ni bora zaidi ya mwenzake. Beni akasema yupo hapa kupigana, amekuja kwa ajili ya Selini tu. Koreda akasema hii imezidi, tumchapeni tu. Jesse akawatuliza wanaye pale na nini, akasema hii sio nyumba yetu, tusimuumize Selini kiasi hicho. Beni akasema vyovyote tutakavyotaka kijana. Mwisho akamshika tena taya. Hey, ameshamzoea sasa huyu. Beni anajiamini kinoma ise. Jesse haamini kabisa macho yake. Ukisikia hawaamini macho yao ndo hii sasa. Upande wa pili kwa kila mtu yuko busy na simu yake tu, mziki unazidi kupigwa hapo na mbiwa. Jesse amemind kinoma Benjamin, yani anamwangalia huyo, anatamani ampasue, lakini ndo hivyo tena, wapo kwenye nyumba ya watu. Basi bana, haikuchukua muda sana Selini naye akaingia. Kila mmoja akaimba nyimbo ya birthday na nini, wanamtakia kila la heri Selini. Si unajuaga tena kwenye birthday ilivyo. Basi ilikuwa vibe kubwa mno hapa ndani unaambiwa. Licha kuwa hapakuwa na pombe, lakini washikaji wakagawana vikombe vya walevi aise. Si unajuaga tena party bila kitu chochote chenye viashiria vya pombe hainogi eh? Na washikaji nao wakaamua kubinu mbuni. Kubuni mbinu. Hivyo hivyo. Wakati party inaendelea, Christina kama kawaida akajikoki kisha kaenda kumwomba Benjamin wacheze mazee. Lakini mchizi akawa amegoma. Christina akajishaua sana kujigeuza na nini kuonyesha umbo, si unajuaga tena haya maswala. Lakini macho ya Benjamin yapo kwa Selini. Kwa hiyo bibi ikabidi atembee tu. Koreda akamwambia Jesse kuwa huu ndo wakati wa kumwambia ukweli Selini. Kwa hiyo kama vipi akamwomba acheze naye mazee, na hapo hapo amwambie ukweli wake. Wakati huo huo Benjamin alikuwa anacheza na Selini mazee. Kila mtu akachoka kabisa alipoona Jesse hakutaka hata kubaki hapa kwenye party na nini, maana wivu umemjaa kwenye kichwa. Washikaji ikabidi watembee tu, lakini Selini yeye alikuwa na enjoy na Benjamin unaambiwa. Noma sana hii. Jesse alimkasirikia kinoma Selini, hakutaka hata kuongea naye kabisa. Lakini Selini ikabidi alazimishe tu, akasema sijui kwa nini uliondoka mapema jana, kwa sababu nilichukia. Ulikuwa busy unacheza na kile kiumbe cha Mungu. Nilijaribu kuongea na wewe lakini hukuhangaika kabisa hata kuniangalia. Selini akaomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea pale na nini, akasema na uthamini sana urafiki wetu, haupaswi kuninunia. Jesse akawa amepoa mazee, chezea sauti tamu ya crush wako. Hauwezi kufanya chochote. Yaani crush wako akikuongelesha kidogo tu, hata kama umemnunia, lazima tu utamsamehe. Noma sana hii. Urafiki wao ukarejea tena mazee. Kama kawaida Jesse akamletea zawadi ya ice cream Selini na akaweka vijiko viwili kwa ajili ya Selini na Ruby kama akihitaji kutumia. Wakati huo Christina anamchukia kinoma Selini, maana anaona kabisa ndo sababu ya yeye kukataliwa na Beni. Kabla ya yote Ruby akatoka kwenda nje kidogo, akamwacha Selini mwenyewe hapa na nini. Haikuchukua muda sana akafika Benjamin. Yaani Selini bila aibu kabisa akamkaribisha Benjamin kwenye ice cream, lakini mwana akawa amegoma. Selini akalazimisha pale na nini, mwisho mwana naye akawa amekubali kuinywa. Mchizi akasema oh, tamu sana, umeitoa wapi? Jesse ameninunulia. Beni alipojua Jesse ndo kanunua, ikabidi aipige kwa lazima sasa. Sasa anajifanya kidume. Christina wivu umemjaa vibaya mno. Jesse naye anaumia kinomu na mbiwa. Yaani ice cream anunue yeye, halafu aje kunywa mwanaume mwingine. Inaumiza sana hii eh? Hata kama ingekuwa ni mimi, kiukweli mimi nakuja kuimwaga. Haitakuja kutokea kabisa hiyo hali. Haikuishia hapo tu, Koreda akakileta kile kitu kwenye kikao cha wazandiki. Washikaji wanashangaa kinoma yani. Yaani ninunue kitu kwa ajili ya crush wangu, halafu aje mwanaume mwingine atumie. Inawezekana kweli? Yaani kitu cha hovyo na kinachoniumiza zaidi ni kuwa huyu jamani nilimwomba ile ice cream ni ile, lakini akasema hapana, ni ya Selini. Jesse akasema Selini amekosea sana na hatatumia pesa yake nyingine yoyote ile kumnunulia chochote Selini. Washikaji wakaona haya maneno tu. Jesse akasema nina uhakika siwezi. Nini maana kumsaidia mtu halafu naye akampe mtu wake? Koreda akasema huwezi kutunza maneno yako wewe. Kama unabisha Tubeti hapa, huyu hawezi kukaza huyu. Haikuchukua muda kweli, pale pale akaja Selini akamwomba mchizi ampatie pesa kidogo kama anayo na nini. Jesse akaangalia kulia kisha akaangalia kushoto, ikabidi ampe tu bibi mkwanja aliyokuwa nao. Noma sana hii. Bibi alipoondoka Jesse akasema hata kama ungekuwa wewe ungemnyima crush wako. Masela wakampa jina la goti na nini, yani great of all time. Sikafanya kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa amegoma kukifanya, hatimaye kakifanya mazee. Sasa leo mpirani Benjamin alikuwa bora vibaya mno, timu yake muda wote ilikuwa inafunga tu na wanawake wote walikuwa wanamshangilia mchizi tu. Timu ya Jesse ilikuwa hoi ile mbaya, lakini Benjamin yeye alikuwa ni kama Messi hivi, vyenga vingi na kamba za kutosha tu. Mchizi alikuwa anapiga vyenga na kufunga magoli. Timu ya Jesse ilifungwa magoli mengi ambayo ilikuwa ngumu sana kuyahesabu, hata refa hakujua magoli mangapi yamefungwa. Noma sana hii. Yaani watu wote walikuwa wanaimba jina la Benjamin tu. Baada ya mechi Koreda akasema yule mchizi anacheza sana mpira, au ni Cristiano Ronaldo na hatujui. Jesse amechanganyikiwa hapa, akisikia mchizi anasifiwa anazidi kupagawa. Basi bana Christina akamletea Benjamin maji na nini, lakini mwana kagoma, hataki kabisa kukaa karibu na Christina unaambiwa. Yule kwa sababu jicho lake lipo kwa Selini. Si unajua tena hiyo hali eh? Huku Jesse akasema mechi inayofuata atamfanyia kitu roho inapenda. Atafanya nini hapa? Tutaona mechi inayofuata mazee. Basi bana siku ya mechi ya pili kafika. Beni kila kigusa mpira tu Jesse anaenda kumfanyia rafu mazee. Akamfanyia rafu nyingi kishenzi unaambiwa. Lakini zilipozidi Benjamin naye akakataa unyonge. Kilipigwa vibaya mno pale uwanjani. Noma sana hii. Selini hakupenda kabisa kilichotokea uwanjani. Akamtaka Benjamin kama vipi aende akamwombe msamaha Jesse, ikizingatia wote ni marafiki zake mazee. Sasa Benjamin atafanya nini? Na ikizingatia huyu ni mwanamke ambaye anampenda kishenzi yani. Lazima akubali tu. Noma sana hii. Basi bana Benjamin na Selini wakaja hadi walipo Jesse na washikaji zake na nini, lakini Jesse akajifanya kama hajawaona mazee, yuko busy na mambo yake tu. Beni akasema nimekuja kuomba msamaha kwa kile kilichotokea uwanjani. We mzee, unaomba msamaha huku umesimama tena kama mtoto wa mfalme wa India kabisa eh? Kwani hayo magoti yako ni ya kazi gani? Piga magoti hapo mzee, piga goti hilo. Benjamin hakuwa na namna mbele ya mchumba tena, akapiga goti kisha akaomba msamaha tu hapa. Selini naye akapigilia msumari hapa. Jesse akaona isiwe kesi mazee, akamwambia asimame kisha akawa amemsamehe kabisa. Leo wanafunzi kuna mahali wanaenda kujifunza kwa vitendo mazee. Kwenye gari Jesse alijua kabisa atakaa siti moja na Selini, akawa anamtoa kila mtu ambaye anakuja kukaa hapa karibu na nini, lakini bahati mbaya ni kwamba Selini alipofika tu akaenda kukaa na Benjamin. Hiki kitu kilimuumiza kinoma mwana. Safari yake ilikuwa nzito sana unaambiwa. Ikabidi akae na Ruby tu, atafanya nini sasa? Hata walipofika eneo la kujifunzia, Selini muda wote alikuwa busy na Benjamin. Jesse roho inamuuma kinomo naambiwa. Wakiwa hapa wakapewa maelekezo na maelezo yote ya hili eneo mazee. Mwisho wakatoka kwa pamoja ili wakaenjoy wanyama na ndege wanaopatikana hapa mazee. Utalii ukaendelea, wakapitishwa kwenye maporomoko ya maji, hewa safi, ndege wanaovutia na milio inayoshawishi ngoma za masikio yao na nini. Noma sana hii. Wakatembezwa kila mahali kuona uumbaji wa Mungu ulivyo wa ajabu, ndege wa kuvutia machoni pa watu na nini, viota vilivyojengwa kisasa kabisa kwa ajili ya kutunzia maji ya ndege. Wazee wa kurukia miti nao hawakuwa mbali na eneo, wakati wanaangaliwa na wenyewe wanaangalia, yani utalii ni 50 kwa 50. Wazee wa kurukia wanaangalia na watu nao wanaangalia. Yani muda wote Benjamin alikuwa bega kwa bega na Selini, hamwachii hata kidogo. Ugomvi wa mapenzi nao haukuwa mbali mazee. Hawa masela nao walikuwa wanagombania mwanamke mmoja sijui huko na nini, lakini waliposikia wazee wa Ngwasuma wanakuja ikabidi watembee. Ugomvi wote ukaisha. Sasa hapa nani atamchukua mwanamke wake? Watajuaga wenyewe huko mbele ya safari, sisi hawatuhusu. Baada ya matembezi ya muda mrefu, Ruby akataka kujua nini ambacho kinaendelea kati ya Selini na Beni. Muda huo Jesse alikuwa anatazama kwa mbali tu. Selini akasema hakuna kinachoendelea, lakini alinipigia jana simu halafu akaniomba niwe mpenzi wake. Kwa hiyo ukasemaje? Bado sijasema kitu. Najua utakubali, naona kabisa naona. Hiki kitu kilimuumiza kinoma Jesse. Unampenda mchizi eh? Selini anaonekana amempenda kabisa mwana. Ukisikia chelewa chelewa utamkuta mwana si wako, ndo hii sasa. Jesse sikachelewa, kajichelewesha mwenyewe. Beni anaenda kuchukua mali hii. Ikabidi Jesse achukue vijana wake, akaja kwa hasira kinoma kumfuata Benjamin. Hataki urafiki tena hapa. Akasema tangu umekuja kwenye hii shule umeniibia mwanga wangu. Sipendi hicho kitu kabisa. Unadhani we ni bora kuliko mimi kwenye mpira, si ndio? Acha hizo mzee. Kila mtu anajua mimi ni bora kuliko wewe. Hadi hawa mbu wako wanajua wote mimi ni bora. Basi vita kubwa sana ikatokea hapa, watu wakaanza kushambuliana. Sasa kuna huyu mchizi hapa akaleta taarifa kwa Selini aisee, ikabidi wawahi kuachanisha, la sivyo watauana hao. Washikaji wakakuta mwana anapigika vibaya mno, walimshambulia kama mwizi. Wakati Selini anaachanisha akala ngumi naye ya uso. Hey! Pale pale kazima. Mwalimu alipopata hizi taarifa akafoka kishenzi unaambiwa. Hapa kila mmoja anamuona mwenzake ndo mwenye makosa, lakini mwalimu anaona kabisa wangeweza kusababisha matatizo kwenye hili jambo ambalo wamelifanya mazee. Akasema wakirudi tu shuleni kila mmoja atakutana na adhabu yake na ataenda kuwaripoti kwenye ngazi za juu za shule. Akawafukuza wote mbele ya macho yake. Sasa wazazi wa Jesse ni wakali vibaya mno, na hapa alipo ana maonyo kibao shuleni. Anajua kabisa na hii kesi ikifika wataitwa wazazi wake na pengine akasimamishwa shule. Sasa itakuwaje? Kwa hiyo alichokifanya akampa kama 300,000 5 hivi mwalimu, ili hii kesi isifike shuleni mazee. Mwalimu naye kwa sababu kapewa kitita kikubwa cha pesa ikabidi akubali. Hata kama ingekuwa ni mimi ningekubali kuokota. Kwa hiyo kesi ikaishia pale pale. Noma sana hii. Siku iliyofuata shuleni, Selini akaletewa taarifa kuwa Jesse ndo alikuwa mkorofi na sio Benjamin. Kwa hiyo Jesse na wenzake ndo walimvamia Benjamin. Selini alikasirika kinoma, ikabidi amfuate Jesse. Selini akaja na hasira kinoma, yani ameshajua ukweli wote kuwa Jesse ndo mkorofi. Jesse akajitetea sana pale na nini, lakini Selini akasema we ni mwongo mkubwa na sijui kwa nini sikukujua kabla. Jesse akasema nakupenda, sikujua namna kukuambia tu. Kwa nini unaniambia sasa hivi? Nilitaka kukuambia lakini ingeharibu mahusiano yetu. Ndio maana unamchukia, unamwadhibu Beni kwa sababu hukuniambia ukweli. Selini, nilipambana kukuambia. Huku Gorede naye anaendelea kubembeleza penzi lake aise, lakini nilikuwa naogopa urafiki wetu utakufa. Selini akavunja urafiki wao rasmi mazee, na kama akimnyoshea tena kidole Beni basi atapambana naye mwenyewe mazee. Baada ya muda kupita, wanafunzi wakamkuta Beni ameanguka chini ajitambui mazee, ikabidi wakimbie kwenda kutoa taarifa sasa. Sasa kutokana na ugomvi uliopo kati ya Ben na Jesse, moja kwa moja muhisiwa wa kwanza kabisa akawa ni Jesse. Kwa hiyo mamake Jesse akafika akiwa ameongozana na askari. Ikabidi Jesse akamatwe tu kwa kosa la kumpiga mtu, lakini Jesse alikuwa haelewi kinachoendelea. Mama aliomba sana mwanae asikamatwe na nini, lakini mkono wa sheria lazima ufanye kazi. Huku hospitali hali ya Beni ilikuwa mbaya kinoma. Hadi muda huu bado mchizi hajapata fahamu na nini. Kwa hiyo mamake Ben na Selini muda wote walikuwa anamwangalia mchizi tu. Selini anampenda sana Benjamin, kwa hiyo kila akipata nafasi tu lazima aje kumwangalia mpenzi wake na nini. Yani kila mtu hapa amejawa na majonzi mazito mno. Baada ya siku kadhaa kupita, Benjamin akarudisha fahamu zake na nini, akajikuta yupo hospitali mazee. Mama akapambana sana kumuita dokta pale na nini. Mama akasema yule kijana Jesse hata kufanyia hivi tena, sawa? Beni akashangaa, tunavyoongea sasa hivi amekamatwa na polisi, atalipia kwa kila alichokifanya. Benjamin akasema sio Jesse aliyefanya hivi, kumbe aliyefanya hili tukio ni Christina bana. Yote ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi tu. Alijikuta anamsukuma Benjamin kwenye ngazi, hapo ndo akapoteza fahamu na mbiwa. Kwa hiyo afisa wa polisi akarudi kuokota ndege wake. Ngaja kumuokota Christina hapa. Sasa Jesse alipotoka selo tu hakutaka tena mazoea na marafiki zake na nini, maana wamemkana na kumuingiza kwenye matatizo. Pengine kama wasingemshawishi apigane na Beni, haya matatizo asingetokea kabisa. Urafiki wa Jesse na Selini ukarudi tena kama mwanzo na nini. Hapa hakuna mapenzi, ni urafiki tu. Jesse amekubali Selini awe rafiki yake, na wakati huo Selini yuko kwenye penzi zito na Benjamin, kitu ambacho ukiwezi lazima tu ukubaliane na hali, si uendelee kung'ang'ania sehemu ambayo hutakiwi. Hiyo haitakiwi kabisa. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa School Friendship. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,